Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Vatikani ulianzishwa kunako tarehe 19 Aprili mwaka 1968 na Askofu Mkuu Pier Luigi Sartorelli akateuliwa kuwa ni balozi wa kwanza wa Vatikani nchini Tanzania, utume alioutekeleza hadi tarehe 22 Desemba mwaka 1970. Uhusiano huu kama alivyobainisha Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 wakati akipokea hati za utambulisho kutoka kwa Balozi Ali Abedi Amani Karume wa Tanzania mjini Vatikani, unasimikwa katika tunu msingi za amani, haki, mshikamano na uhuru, kwani haya ni mambo yanayopata asili yake kutoka katika utu, heshima na haki msingi za binadamu, daima ustawi, maendeleo na mafao ya wengi yakipewa msukumo wa pekee. Tangu mwanzo wa mchakato wa uinjilishaji nchini Tanzania, kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kuchangia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, hususan katika nyanja za elimu, afya, maendeleo na ustawi wa jamii, bila kusahau huduma ya maisha ya kiroho kwa watu wa Mungu nchini Tanzania na katika mchakato wa kudumisha amani ulimwenguni. Takwimu zinaonyesha kwamba Kanisa Katoliki nchini Tanzania linamiliki na kuendesha shule za awali 240, shule za msingi 147, shule za sekondari 244, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu vitano, taasisi tano za elimu ya juu ambazo ziko chini ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino yaani SAUTI. Vyuo vyote hivi vina jumla ya wanafunzi 31,000 pamoja na taasisi za afya ni 443, lengo likiwa ni kumhudumia mtu mzima kiroho na kimwili. Kuna uhusiano mkubwa kati ya shule zinazomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki pamoja na dhamana ya uinjilishaji wa kina inayovaliwa njuga na Mama Kanisa katika mapambazuko ya uinjilishaji nchini Tanzania. Ili kutambua umuhimu huu, kuna haja kwanza kwa walimu, walezi na wanafunzi wenyewe kufahamu changamoto inayoletwa na kanisa kwa wakati huu. Shule na taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki vimekuwa ni vituo vya majiundo makini ya vijana kiakili, kimaadili, kiroho na kiutu, kwa kuzingatia ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa, ukweli ambao kamwe hauwezi kufumbiwa macho nchini Tanzania. Elimu bora inayotolewa na kanisa inalenga kuwajengea wahitimu uwezo wa kujiamini na kumudu ushindani wa kitaifa na kimataifa kwa kuwapatia elimu, ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa Tanzania katika ujumla wake. Shule, vyuo, taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu vimekuwa ni vituo vya majadiliano ya kidini na kiekumene, mahali pa kurithisha imani, maadili na utu wema. Kutokana na dhamana hii, vijana wanapaswa kuwa kweli ni wadau wa uinjilishaji kwa njia ya ushuhuda wa maisha na matendo yao adili. Jambo la msingi kwa walimu, wazazi na walezi ni kutambua dhamana na utume wa shule za Kikatoliki katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuwajengea watoto na vijana msingi wa imani, maadili na utu wema. Hapa ni mahali pa kujenga na kuimarisha upendo kwa Mungu na jirani, ili wanafunzi wanaohitimu kutoka katika shule za Kikristo waweze kuwa kweli ni wadau katika kuyatakatifuza malimwengu. Dunia inawahitaji vijana wanaotoka kifua mbele kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa kutambua kwamba shule na taasisi hizi ni vyombo makini vya mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho.
Tunakushukuru kutuletea mkombozi, ndiye Bwana Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Alikufa msalabani ili sisi tukombolewe na utumwa wa shetani, ili tuweze kuwa huru.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, imegota takriban miaka 17 tangu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania alipotembelea mjini Vatikani na kukutana na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 19 Januari mwaka 2012. Katika mazungumzo ya dakika 15, viongozi hawa wawili waligusia kuhusu majadiliano ya kidini, amani katika eneo la maziwa makuu, afya, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni katika muktadha wa kujenga na kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Vatikani, tarehe 12 Februari mwaka 2024, Rais Samia Suluhu Hassani wa Tanzania amekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani.
Baadaye Rais Samia amebahatika pia kukutana na kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Katika mazungumzo yao ya faragha yaliyodumu kwa takribani dakika 25, wameridhika na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatikani na Tanzania, mchango na dhamana ya Kanisa Katoliki katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini humo, hususan katika sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii, pamoja na changamoto ambazo Tanzania inapitia kwa sasa. Baadaye wamejielekeza zaidi katika masuala ya kijamii nchini Tanzania, masuala ya kikanda na kimataifa, na umuhimu wa jumuiya ya kimataifa katika kujizatiti zaidi kudumisha amani ulimwenguni. Rais Samia Suluhu Hassani katika ziara hii ya kitaifa alikuwa ameambatana na Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa ni mjumbe wa bodi ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani na rais wa wanawake barani Afrika ambaye pia ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa nchini Tanzania, Profesa Deogratias Rutatora, mwenyekiti halmashauri ya walei taifa, Leonardi Mapolo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Katoliki Wafanyakazi Tanzania Kitaifa, yaani VIWAWA, Dalmas Gregori, mwenyekiti halmashauri walei jimbo Katoliki la Zanzibar, pamoja na Teresia Seda, mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba wakati wa mkesho wa uhuru wa Tanzania kunako mwaka 1961 Baba Mtakatifu Yohane wa 23 alitunga sala maalum kwa ajili ya kuiombea Tanzania ili uhuru wake wawezeshe Watanzania kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo watoto wa Mungu. Aliwaombea viongozi wa serikali na watunga sera na sheria ziwe ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Aliwaombea Watanzania paji la imani, hekima, ukweli na uaminifu kwa amri za Mungu. Aliwaombea upendo wa kimungu ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa ili kushinda utengano, ushindani, ukabila, utaifa, ili Watanzania wote waweze kuwa ndugu wa mmoja na katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtakatifu Yohane wa 23 aliombea amani na maridhiano kati ya Tanzania na majirani zake, viongozi wa serikali ili waweze kutimiza wajibu wao kama inavyostahili, raia kujipatia maisha bora zaidi na hatimaye waweze kuwa ni raia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Imetimia miaka 30 na ushe tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania kuanzia tarehe mosi Septemba hadi tarehe 5 Septemba kunako mwaka 1990. Alibahatika kutembelea jimbo kuu la Dar es Salaam, Songea, Tabora, Mwanza na Moshi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ziara ya kitaifa ya Rais Samia Suluhu Hassani mjini Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Mama Samia Suluhu,